Mwananchi, okay. Tuhamie tutoke hapo kwenye ubichi kidogo, kufanya mazoezi bichi. Simba imecheza timu ambayo inafanya mazoezi bichi. Okay. Unatazama vipi sasa kombe la CRDB msimu huu baada ya jana Yanga kushinda 5, Simba leo anashinda 6. Ushindani msimu huu katika ubingwa wa CRDB unauangaliaje?
Ushindani utaongezeka kwa sababu tumeona timu nyingi ambazo zimefanya usajili pia zimefanikiwa kufuzu hatua inayofuata. Tumeona Singida Black Stars, pia tumemuona Azam, tumeiona timu kama vile nani Kagera pia wapo. Timu nyingi zipo. Kwa hiyo niseme ushindani utaongezeka hususan kwenye hatua zinazofuata. Mara nyingi sana Yanga na Simba zikianza ya mashindano zinapata timu za daraja la pili, daraja la tatu, lakini kadri ya hatua zinavyokwenda mwisho wa siku tunapata mechi bora. Na ukiangalia hilo hata msimu uliopita fainali ya Azam nani Federation CRDB Bank ilikwenda kufanyika kati ya Yanga na nani na Azam. Ni mechi ambayo ilikuwa ina upinzani mkubwa sana. Ni mechi ambayo imeshindwa kuamuliwa ndani ya dakika 90. Mwisho wa siku watu wakaamua kwa mkwaju wa penalty. Kwa hiyo naamini msimu huu pia utakuwa ni bora zaidi. Msimu huu timu itakuwa zimejipanga, huko mbele ya safari tutaendelea kuangalia ushindani uliokuwa bora zaidi. Yeah.
Jana ulizungumza ukasema kidogo kwamba kwa ulivyoiona Yanga hii huko mbeleni kwa mchezo wa jana, kama ingekuwa timu ya ligi kuu basi Yanga pengine asingepata ushindi ule, ama kama sio kupoteza kabisa. Sasa shughuli tumeshaiona, mnyama kavuka, Singida yumo. Ndugu yangu, shughuli unaiona Young Africans kwa upande wako ukitoa kombe la CRDB msimu huu?
Yanga lazima muheshimu kwa sababu ni bingwa mtetezi. Na mara nyingi mtu anapewa kipaumbele cha kuchukua ubingwa ni bingwa mtetezi. Lakini sio faa, lazima nikiri kwamba safari hii vilabu vimejiimarisha sana. Nachukulia mfano mara kwa mara kwa Singida Black Stars, ni timu ambayo ina wachezaji wa kariba ya kucheza Yanga na Simba. Ni timu ambayo ina wachezaji wenye kariba ya kucheza timu yoyote kwenye bara la Afrika. Kwa hiyo kama wakijipanga vizuri, kama wakija vizuri watatupa surprise Singida Black Stars. Lakini kuhusu Yanga, mimi jana nilichokizungumza nimesema kuhusiana na eneo la umaliziaji. Wanafunga magoli mengi lakini bado wanaendelea kukosa nafasi. Kwa hiyo kama angekuwa bora zaidi jana, Yanga angeshinda zaidi ya goli 5. Kwa hiyo kuna namna ya kuwapongeza, lakini pia kuna namna ya kuwafanyaje, ya kuwakumbusha tunapokwenda. Hizi ni hatua ni ngumu, vilabu vimejipanga. Kuna timu inaweza ikakunyima nafasi nyingi za kupata mabao, lakini kuna timu nazo zinaweza kukujaribu kwa namna moja ama nyingine na kutafuta mabao. Kwa hiyo kama wachezaji, kama technical staff watakuwa na kujifunza, watakuwa jambo la kujiongezea katika viwanja vya mazoezi. Lakini lazima nikiri, Yanga ni timu nzuri, Yanga ni timu bora, inaweza kufanya chochote kwenye msimu, hususan kwenye mashindano ya CRDB Bank ambayo hivi sasa tunayazungumzia.
Unaonaje rotation ya mwalimu Fadlu Davids leo? Karibia wachezaji wote ambao wameanza katika mchezo wa leo ni wachezaji ambao hawapati nafasi katika kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club, lakini leo amewaanzisha na amewaamini, na wale wote masini ambao tunaamini wa Simba wamekaa pembeni, hawakuhusishwa, sio kuanzia golini mpaka kwenye umaliziaji. Wachezaji ni wale ambao wanakaaga benchi. Unazungumza kwamba kikosi cha pili bana, unaionaje hii ambayo imefanyika leo? Wachezaji ambao hawapati nafasi wanaingia, wanapata nafasi, wanamtia mtu sita.
Kikosi ni kile kile, nafikiri kuna baadhi ya wachezaji tu wachache ndio wamekosekana. Ukimzungumzia kama goalkeeper Kamara, ukimzungumzia mchezaji kama Chazi Aua, ukimzungumzia mchezaji kama Shomari Kapombe, mchezaji mwingine huyu nani huyu Chemalon Fondo na mwingine Shabalala, lakini wote wanacheza. Abdulrazak Hamza anacheza, nani Edwin Balua anacheza, Deborah Fernandez ameingia leo, lakini mchezaji kama nani mwingine Chasambi anacheza mara kwa mara, na wengine wanapata nafasi ingawa si ya kutosha. Ila tumemuona pia Mukwala amecheza, tumemuona Mutale, na wote ni wachezaji ambao wanategemewa kwenye Simba Sports Club. Mimi kimtazamo wangu sijai kuiona Simba ikawa ina kikosi cha kwanza. Mara nyingi mwalimu ni mchezaji wa kufanya rotation, ila leo amefanya rotation ya ziada. Nafikiri imewalipa kwa upande wao, wana haja ya kujipongeza, wana haja ya kuendeleza mikakati yao kuelekea mbele ya safari. Lakini kwangu mimi nikiri, msimu huu mashindano ni magumu sana. Ligi kuu ni ngumu, CRDB Bank ni ngumu sana. Kwa hiyo timu lazima zijipange, timu lazima ziwekeze sana hususan ndani ya uwanja. Kwa namna nyingine yote kama wasipojiwekeza tunaweza tukapata bingwa mpya msimu huu wa CRDB Bank. Yeah.
Kwa hiyo unaendelea kukiri kwamba msimu huu Fadlu Davids ndio bingwa wa rotation mpaka sasa hivi.
Amefanya rotation nyingi, lazima tumuheshimu hilo. Kuna nyakati mtu anaweza kalaumu rotation, lakini pia kuna nyakati rotation inasaidia moja kuwafanya wachezaji kupumzika, lakini pia kuwafanya wachezaji kuepuka majeraha ya mara kwa mara. Kwa hiyo kwangu mimi alichokifanya Mwalimu Davids hakina tofauti na alichokifanya Said Romavi kijana. Wote wamekuja kwa rotation. Jana pia umeona mchezaji kama Shua Boy hakupata muda mrefu sana wa kucheza, lakini jana amecheza. Na ni Jonas Mkude jana hakupata muda mrefu huko nyuma, lakini amecheza. Lakini umeona ingizo jipya kama la nani Israel Mwenda naye amecheza. Vile vile Shan Rashid amecheza.
Kwa hiyo rotation imefanya na walimu wote, ila ninachotaka kusema kwamba msimu huu ni mgumu, na ugumu wa msimu huu umeletwa kwa sababu timu zote zimefanya usajili vizuri. Zaidi wa kumwogopa ni Singida Black Stars. Amejipanga kuliko timu yoyote ambayo unaweza ukaifikiria. Unajua unaweza ukaizungumzia Simba, lakini Simba unaweza ukaizungumzia licha ya kuizungumzia Simba kwa kuwa inaongoza ligi, lakini Simba unaweza kuizungumzia kwa historia yake. Lakini unapokwenda kuizungumzia Yanga, licha kwamba ni bingwa mtetezi, unakwenda kuizungumzia kwa historia yake. Watu wanashindwa kuheshimu Singida kutokana na haija kufanya jambo kubwa kwenye nchi ya Tanzania. Lakini kwangu mimi ni timu ambayo imesajili vizuri, kwangu mimi ni timu ambayo ina wachezaji wazuri, kwangu mimi ni timu ambayo ina wachezaji ambao wanaweza kukupa chochote unachokihitaji. Kwa hiyo kama Yanga na Simba wasipokuwa makini, kwangu mimi namuona Singida Black Stars akiwa bingwa CRDB Bank.
Singida Black Stars akiwa bingwa wa CRDB Bank. Nataka nimalize kitu cha mwisho kimoja. Msemaji Ahmed Ally wa Simba Sports Club anakuambia kwamba ameshangazwa kuona kitendo cha klabu ya Young Africans mpaka sasa hivi hawakuposti chochote kuhusiana na tukio la shabiki wa Simba kupigwa kibao katika mchezo wa Yanga dhidi ya MC Alger. Apigwa kibao na mmoja kati ya watu ambao wanadhaniwa kwamba ni makomando wa Yanga, kwamba klabu haijatoa taarifa yoyote. Je, inahusika yule mtu anahusika na klabu ama la? Anakwambia anashangazwa kama sio jambo la football, takiwa klabu itoe msimamo wake. Jamani, hilo jambo sisi hatuhusiani nalo na vitendo hivyo hatuvikubaliani navyo, lakini mpaka sasa hivi Young Africans imekula kimya, na Ahmed anakwambia ya kwamba kwa kitendo hichi basi wataendelea kama wamefungulia matukio kama haya yaendelee klabu ya Young Africans. Bwana, una kipi cha kuzungumza kwa hicho ambacho msemaji wa Simba amekiongea?
Sasa sijajua ni kujibu wapi, ni kujibu kwa Ahmed Ally au ni kujibu kwa wapi, lakini
Yaani unijibu kama unavyoona, kwa sababu mtu kapigwa na alikuwa anaonekana ni komando hapa, alikuwa na msemaji na inavyoelezwa kwamba ni mtu wa Young Africans, lakini mpaka sasa hivi taarifa kutoka katika klabu ya Young Africans kupinga au kukemea kitendo kile mpaka sasa hivi hakuna. Ahmed anakwambia kwamba hilo jambo linazidi kuwashangaza na kwamba klabu haitoi tamko lolote kuhusiana na kitendo kile.
kwanza nikiri kwamba kile kitendo kilikuwa cha kiungwana na jambo limeshatokea hilo ni wiki mbili, wiki moja nyuma. Nafikiri swala hilo liko kisheria zaidi. Tumemwona juzi kamanda polisi mkoa wa Dar es Salaam kanda maalumu mzee wetu Muliro amelizungumza kwa kina na amemshauri kijana alopigwa aende mahakamani akafungue kesi. Lakini umeniuliza kuhusu taasisi ya Yanga, bado swali hilo mimi siwezi nikalijibu kwa sababu swali kama hilo linahitaji kuulizwa afisa habari wa klabu ambaye ni Ali Shabani Kamwe. Nafikiri yeye ndo anaweza akatoa majibu moja kwa moja, kwa nini viongozi wa Yanga waseme kitu, kwa nini Yanga yenyewe hawasemi kitu. Lakini kwangu mimi naweza nikakujibu kiutashi kwamba jambo lile alilofanya shabiki ama kama wanavyosema ni komando halikuwa ni jambo la kiungwana. Lakini pia ifikie wakati lazima wana Simba na wao waamue basi ili swala kulimaliza, kwa sababu hakuna Simba bila Yanga na hakuna Yanga bila ya Simba. Sisi pia tunatamani kwenda kwenye mechi za Simba na wana Simba wanatamani kuja kwenye mechi zetu. Kwa hiyo kama jambo kama hilo wakilichukulia serious, kama jambo kama hilo hawatotaka kulimaliza, patakuwa na shida, patakuwa kushindwa, patakuona kwamba ndani ya uwanja watapatikana mashabiki wa Yanga tu na ndani ya uwanja watapatikana mashabiki wa Simba tu.
Sasa ndio Dosa ndio kitu ambacho Ahmed anakizungumza ya kwamba kwa kinachotaka kutolewa ni tamko la Yanga wao kama klabu, ili mradi kuwahakikishia mashabiki wengine wao wa Simba wa Yanga kwamba jamani, tukienda kwenye mechi za Yanga amani, mechi za Simba amani. Lakini mpaka sasa hivi klabu imekula nyuti, inamaanisha kwamba wanazidi kufurahishwa au wamefurahishwa na kitendo kile cha mashabiki wa Simba kutiwa kofi.
Hakuna mtu alofurahishwa. Mimi pia ni mwanachama, pia ni shabiki wa Yanga. Jambo lile limenihuzunisha na pia ni jambo ambalo nalilani sana mara kwa mara, na nimwambie mtu ambaye alimpiga kama anaweza namna ya kufanya, anaweza tu akaomba radhi. Lakini kuhusu uongozi bado mimi siwezi nikazungumza lolote. Mimi ni shabiki na siogopi kujitia kitanzi.
Unaogopa kujitia kitanzi.
Uongozi sio dakika 90. Uongozi sio mchezo wa wazi. Uongozi ni management. Kwa hiyo aliyokuwa ndani ya management ana maswali ya kujibu. Ndio maana akakwambia swala kama hilo analoweza akalijibu afisa habari ambaye ni Ali Kamwe. Lakini kwangu mimi utanionea tu, kwangu mimi sina majibu yoyote ya kukupa kuhusiana na sakata aliyopigwa shabiki wa Simba. Lakini all on all lazima tukiri jambo alikuwa la kiungwana, jambo alikuwa la fair play. Mwisho wa siku Yanga na Simba wakawa malizane, ili sisi wadau wa mpira, ili sisi wapenzi wa mpira tuendelee kwenda kujumuika kwenye mechi za Yanga, tuendelee kwenye kujumuika kwenye mechi za Simba. Bado unaweza ukaniuliza swali hilo, lakini kwangu mimi sina majibu. Ingawa natamani niseme sana, lakini kwangu mimi nasema tena sina Sina majibu.
Majibu. Bwana Dosa nimemaliza naye kwa kusema hivyo kwamba kwa yeye hana majibu, kitu tumegusia anakwambia kwamba waliocheza na Simba leo mazoezi yao wameyafanya bichi. Timu yote iliyofanya mazoezi bichi wana mambo ya kishamba, lakini nimemkumbusha kwamba Yanga wakati wanaanza msimu walianzia Coco Beach, nako ni bichi kufanya mazoezi huko. Sasa kwa hiyo labda pengine nataka kusukuma kama timu yake pia na mambo ya kishamba. Dosa, shukrani ndugu yangu. Asante.